Sikia neno lako mara baada ya mchezo kutamatika mkifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli moja.
Tunashukuru tumepata ushindi wa bao moja, ndio matokeo ya mpira. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia mechi inayofuata.
Ilikuwa ni mechi ya namna gani? Maandalizi yalikuwa makubwa na mazuri.
Wewe mwenyewe ulikuwa shahidi, tumekosa nafasi nyingi. Nafikiri benchi la ufundi limeona ili itaifanyia kazi kwenye mechi ya marudiano. Nafikiri tutapata matokeo mazuri kwenye mechi ya marudiano.
Sawa, ukitazama kikosi cha Young Africans, ukubwa wenu, kipi ambacho mnakwenda kukifanya kule visiwani Zanzibar?
Ni makosa ambayo yametokea kwenye mechi hii. Nafikiri benchi la ufundi kama nilivyosema wameyaona, kwa hiyo watayafanyia kazi na nafikiri kule Zanzibar tutapata matokeo mazuri zaidi.
Hatua ya makundi ipo kwa Young Africans?
Hatua ya makundi ni kubwa sana, hatua ya makundi ni kubwa sana. Inshallah Mungu atatusaidia, tutavuka kwenda makundi.
Neno kwa wanachama na mashabiki kuelekea kule kwenye mchezo wa marudiano.
Mechi ya leo imekwisha, kwa hiyo tunachotizama ni mechi inayofuata. Kwa hiyo tunarejea nyumbani kesho, kwa hiyo tunaomba mtupokee na tuwe tayari kwa matayarisho ya mechi inayofuata. Kwa hiyo tunaomba support yao kwenye mechi inayofuata.
Shukrani.
Asante.